Ulimwengu ukiendelea kuadhimisha mwezi wa uhamasisho kwa wasio na uwezo wa kusikia, waathiriwa hawa wanaelezea madhila wanayopitia katika shughuli zao za kujikimu kimaisha. James Latano alitangamana na familia moja katika mji wa Homa Bay na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Karibu katika kijiji cha Got Rabuor viungani mwa mji wa Homa Bay. Hapa tunakutana na familia hii ambayo wazazi wote hawana uwezo wa kusikia. Japo tumemkosa baba yao ambaye kwa sasa ameenda kujitafutia riziki. Mkewe Beatrice anatueleza madhila wanayopitia.
Mimi niko na stress mingi, sina kazi, ni kazi tu ndogo ndogo za kufulia watu manguo, kupata kidogo kidogo tu, lakini kupeana tu kijana yangu shopping tu kidogo ya kwenda shule, watu wakiniita kidogo kidogo hivyo hivyo, lakini saa hizi nimekaa 2 weeks sina pesa na mimi sijiwezi kabisa.
Japokuwa hali si hali tena, Beatrice amejitwika jukumu ya kufundisha wanawe walio na uwezo wa kuongea.
Community wamekuwa na attitude, negative attitude towards walemavu. Yeah, wanatu ignore tu hivyo.
Mita chache kutoka hapa tunakutana na Joseph Owuor. Joseph ni mwendeshaji wa bodaboda katikati mwa mji wa Homa Bay. Ingawaje hana uwezo wa kusikia, kijana huyu barubaru anajivunia kazi yake.
Nilisomea vizuri. Nilikaa sana bila kazi, kutafuta kazi, nikafikiria jinsi naweza fanya. Nilienda nikaita rafiki yangu akanifunza kuendesha pikipiki. Nikajifunza vizuri, tukatembea na yeye akanijifunza, mimi nikawa sawa kuendesha. Naomba serikali kuajiri vijana juu niko karibu kumaliza shule.
Takriban watu 1300 katika kaunti ya Homa Bay wanaishi na ulemavu wa kutosikia. Wito wao sasa kwa serikali ya kaunti na serikali kuu kuwasaidia ili sauti yao isikike na wapate kuishi maisha yao kikamilifu. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.
Kutoka.